Ndoto hii. Inayofuata, ukiota unaota watu waliokufa ndani ya familia yako. Una kawaida ukilala unaota watu waliokufa ambao wako ndani ya familia yako au marafiki zako wa karibu. Ila sana sana nataka nikuambie kwa watu wa familia yako, unapoota watu waliokufa wanakutokea katika ndoto, hii ni ishara mbaya ya kwamba mizimu au roho za familia zinafuatilia maisha yako, zinafuatilia maisha yako, zinafuatilia maisha yako. Na watu wengi wanaota ndoto hizi, asilimia kubwa watu wanaota ndoto hizi ndio wale wengine wanapewa mikoba ya uganga au mikoba ya kichawi. Hakikisha unapoota ndoto hizi unakimbilia haraka sana madhabahuni kwa ajili ya kufanyiwa deliverance, kwa ajili ya kukombolewa, kuombewa maombi ya ukombozi, na Mungu atakugusa kwa ukubwa sana sana sana. Namba 7, ukiota unatembea gizani na huoni nuru, unajiona uko ndani ya giza alafu huoni chochote kilichokuzunguka. Inawezekana ikawa kwenye chumba chako, kwenye nyumba yako, au nje au mahali fulani, alafu unatembea gizani, huoni chochote kwenye hilo giza. Hii ni ishara ya kwamba umezungukwa na nguvu za giza kwenye maisha yako, hauwezi kutoka. Yaani hapa hii ndoto inakuambia kwamba huwezi kuona fursa, huwezi kuona chochote kwenye maisha yako. Maisha yako yamefungwa na giza. Maisha yako yamefungwa gizani. Ukiona ndoto hii, hakikisha unakimbilia haraka madhabahuni kwa ajili ya kufanyiwa deliverance, kwa ajili ya kufanyiwa ukombozi. Na mara nyingi ndoto aina hii inakuhitaji wewe umpokee Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Inawezekana kabisa Mungu ameamua kukufunulia yeye hiyo ndoto ili ujue kwamba unamhitaji Yesu ili nuru ingie kwenye maisha yako, kwa maana Yesu ni nuru ya ulimwengu na vyote. Kwa hiyo hakikisha unakimbilia madhabahuni kwa ajili ya kupata msaada wa kiroho. Ukifungua kitabu cha Yohana, waraka wa kwanza Yohana 1 mstari wa 5, nitakusomea. Labadabasetebedebizoparagirosukaramande. Waraka wa kwanza wa Yohana mstari wa kwanza sura ya 5 anasema, na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Kwa hiyo ukijiona uko gizani, unamhitaji Mungu, unamhitaji Yesu. Sogea madhabahuni ili ufanyiwe maombi na ukubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndipo utakapofanikiwa. Ya mwisho, ukiota paka wamezunguka nyumba yako au wameingia ndani ya nyumba yako au ameingia ndani ya nyumba yako, hii ni ishara ya kwamba wachawi wanafuatilia maisha yako. Wachawi wanakufuatilia. Wachawi, namaanisha wachawi wanakufuatilia. Hakikisha unakimbilia madhabahuni kwa ajili ya kufanyiwa deliverance na kufanyiwa maombi ya ukombozi. God bless you in the mighty name of Jesus. Tuonane kwa wakati mwingine. Mungu akubariki sana katika jina Yesu. Ninaamini umejifunza na umefunguliwa masikio yako kujua kwa hakika unahitaji ukombozi. Hakikisha unafika kanisani na Mungu atakufungua katika jina Yesu. Usiache kusubscribe kwenye channel yangu ya YouTube, nitakuletea somo lingine kwa wakati mwingine. Mungu akubariki sana katika jina Yesu. Shalom.